Anamfahamu vizuri Profesa Nabi kuliko Nabi anavyomfahamu Robertinho. Aliweza kumfunga kwenye mechi ya Yanga Day kwenye siku ya wananchi akiwa kwenye timu ya Vipers, lakini hivi sasa alikuwa anacheza na Simba. Kwa hiyo Nabi akakutana na mechi ngumu sana kwa jinsi ambavyo Robertinho aliingia, aliwaheshimu Young Africans, aliwaacha Young Africans watawale mchezo kwa kiasi ambacho wameutawala, na yeye aweze kutumia mipira ya counter attack, na kwa kiasi kikubwa amefanikiwa. Namna ambavyo Kibu Denis alikuwa anacheza inadhihirisha ni namna gani kocha mbinu zake zilikwenda kufanya kazi kwa asilimia ambazo tumeziona. Jinsi ambavyo Mzamiru amejiamini leo na kusimama kwenye eneo ambalo amesimama leo na Erasto Nyoni, baadaye akaingia Erasto Kapama, amecheza kwa nidhamu kubwa, amewaheshimu viungo wa Young Africans. Kwa hiyo vyote kwa vyote Simba wameshinda, anatakiwa kupongezwa kwa kile ambacho wamekipata na kile ambacho wamekifanya. Walikuwa nyumbani wamejiandaa na wameweza kupata ushindi mzuri.
Sawa sawa. Unadhani wapi ambako Young Africans walikosea mpaka kuadhibiwa goli mbili?
Ya, mimi nasema hawajakosea, ni ubora tu wa Simba ambao leo waliingia nao kwa sababu hizi timu zinajuana. Ubora huwa hausaidii sana kwenye kupata matokeo, ni mbinu za mwalimu na utekelezaji wa mwalimu na wa wachezaji. Kwa hiyo naweza kusema wachezaji wa Simba wamezitekeleza mbinu za Robertinho kwa asilimia kubwa, tofauti na Young Africans ambavyo wamefanya. Kipindi cha kwanza ameanza Khalid Aucho na Yannick Bangala, lakini baadaye akaweza kutoka na kuingia Mudathir Yahya basi. Kipindi cha pili alivyoingia Mudathir Yahya, unaona Young Africans walitulia na kupossession mpira, lakini hawakuweza kupata matokeo mazuri kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza.
Sawa sawa. Labda kiwango cha golikipa wa Simba leo na kuweza kuaminiwa na Robertinho, unaona kizungumziaje?
Ya kwanza nilisema kabla, kocha Robertinho anakuja kuitengeneza Simba kuanzia chini. Namna ambavyo anawaamini wachezaji wadogo wadogo ambao walikuwa hawapewi nafasi ni tofauti na makocha waliopita. Kibu Denis leo ameweza kumpumzisha Pape Ousmane Sakho akaweza kuanza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Robertinho ameanza kuitengeneza Simba kuanzia chini. Anatengeneza uwiano kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza na wanaotokea benchi, na kwa kiasi kikubwa naweza kusema amefanikiwa.
Simba ya leo tunaiona wapi Wydad?
Ya, ni jinsi ambavyo watakavyojiandaa Simba kwa sababu maandalizi ambayo wameyafanya leo wanatakiwa kufanya mara mbili zaidi wanapokwenda kukutana na Wydad Casablanca. Ni moja kati ya timu ngumu sana ambazo hata Simba wenyewe wanajua. Kwa hiyo wajiandae wakijua wanakwenda kucheza na Wydad Casablanca na si Young Africans tena. Kwa hiyo wajiandae kama walivyojiandaa leo, wapunguze baadhi ya makosa ambayo wanayofanya, waboreshe kile ambacho wanakiamini. Nadhani wanaweza kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Unaamini kwamba Simba leo matokeo haya ambao wametoka nayo, je, walitarajia magoli mawili?
Ya, binafsi hata mimi sikutarajia, mashabiki wa Simba wenyewe hawakutarajia, lakini ni kama surprise. Kwa jinsi ambavyo Simba ametusurprise, binafsi nimeona kile ambacho wamekifanya, wachezaji wamecheza jinsi ambavyo wameweza na wakaweza kuwafurahisha mashabiki zao. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki, benchi la ufundi la Simba namna ambavyo limeichukulia hii mechi na kuweza kuwapa kile ambacho wengi ama mashabiki wa Simba walikuwa wanakitarajia.
Sawa sawa. Jean Baleke tumemwona leo mara mbili mzima amekuwa akikosa nyavuni kuingia. Unazungumziaje pia?
Ya.
Mwanzo mwisho tunao hawa. Tunao.
Haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha mpaka ishe, mpaka ifike mwisho. Wewe unasemaje imeisha wakati mpaka ifike mwisho?
Huu ni mchezo wa pili kwa Robertinho.
Yeah.
Kipindi yupo Vipers alimfunga Nabi hapa hapa goli mbili na leo amemfunga tena Nabi goli mbili. Kiufundi, unadhani kocha Robertinho amemshinda wapi Nabi?
Kocha Robertinho kwanza ni yule sio profesa, yule ni kocha. Maprofesa wako huko wanatembea na mavyeti huko. Sawa sawa. Yule ni kocha wa mpira. Sawa sawa. Tukisema kimbinu amemzidi wapi? Amemzidi kila sehemu. Sawa sawa. Wao wanamsema, wao wanasema akitoka fulani anaingia fulani. Sisi anatoka Erasto Edward Nyoni, alafu anaingia Nasoro Kapama. Sawa sawa. Umeelewa vizuri hapo? Wao wametoka sijui Azizi Dadi akaingia Aziz Ki. Hivi alikuwepo, alipiga hata shuti moja?
Sijui.
Hujamuona wewe? Hujamuona eh? Pale katikati kulikuwa na kiungo punda Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama alikuwepo pale. Yes, kwa hiyo swala la kuzidiwa alizidiwa kimbinu, hata kufanya sabu zile ndio vitu ambavyo alizidiwa kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa? Lakini pia lazima ujue kwamba Mkubwa ni mkubwa tu, yaani mkubwa ni mkubwa tu. Sisi tulikuwa tumekuja kuwafundisha kwamba wewe ni wa kombe la Luza, mimi ni wa kombe la klabu bingwa. Leo tumefanya mazoezi, sio kama tumecheza sana. Haya ni mazoezi tu kuenda kumkabili Wydad Casablanca. Hatuwezi tukatumia nguvu nyingi kwa sababu eti ya kucheza na watu ambao wanashiriki kombe la Luza. Sisi tumecheza leo kwa ajili ya mazoezi, tunajipanga kwa ajili ya kumnyoa Wydad Casablanca. Hao ndio watu wa kushindana nao sisi. Hao ni watoto wadogo. Sisi tumekuja kuwakumbusha kwamba wewe ni Luza, alafu mimi ni wa klabu bingwa. Basi sio kama tumekaa tumefurahi, tumewafunga sijui nini na nini.
Leo tumeona golikipa namba 3 ndio ameweza kuchezea nyavu za Simba Sports Club. Lakini watani wameshindwa Ali Salim.
Salim Ali Salim. Sasa mtaje vizuri Ali.
Ali Salim.
Na mechi ijayo kipa anakuwa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu.
Mangungu anacheza na Wydad.
Murtaza Mangungu anakuwa goalkeeper pale. Sisi Simba anakamata yoyote, anadaka yoyote.
Hii mechi ya Wydad.
Kwa heshima ya mwenyekiti tunamuomba Murtaza Mangungu, mechi ijayo baba njoo udaki. Bado tumejua hata tukawachezeshea goalkeeper namba 4 hawafungi. Leo tumewachezeshea tu Al Salim, hawana shoot on target. Sijui umenielewa? Hata offside hawana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo leo tumewaonyesha tu kwamba sisi naweza hata nikakaa mimi goalkeeper au unataka wewe tukupe. Hata wewe ukija unakaa tu.
Huu mchezo ujao kimataifa K.
Nasemaje? Mechi ijayo Wydad na Simba, Murtaza Mangungu kwenye lango pale. Kuna
Na msaidizi atakuwa K Mziwanda.
vyovyote sisi tunajiweza. Yaani sisi goalkeeper hata try again aende akadake pale. Hakuna mtu anapiga shot on target.
Ziwanda, kiwango cha leo Simba ambacho amekionesha itoshe kusema kama inatosha kwenda kupambana na Wydad?
Ali Salim, umemwona? Sisi kaka, simekwambia tumefanya mazoezi kama wachezaji wanavyofanya warm up. Leo tulikuwa tunafanya warm up. Tunachangamsha miili kidogo. Au Wydad mimi nawataka mpaka hata asubuhi. Alafu waulizeni, bwana wao kina nani bwana? Alafu waulizeni wamelizika? Waulizeni wa manyoka nyoka wamelizika? Yaani wamelizika na kipigo cha leo? Kama hawajalizika asubuhi watu wakitoka kuswali swala la alfajiri, basi walete timu turudiane. Sio umeelewa? Asubuhi kama wanaona hawajalizika au tumewaonea?
Kei, nimekubali Kei.
Tumewaonea, subiri mmeonewa. Ndugu zetu tumewaonea. Basi kama vipi leteni timu hata saa 2 asubuhi. Sisi tupo. Kama vipi wao watacheza, wataingiza first 11 yao afu sisi mechi tunacheza mashabiki. Mimi namba 9 mwenyewe pale. Nitawanyosha.
K, zile pointi ambazo mliziahidi mlisema mnakuja kuzichukua wenyewe, hatimaye mmekamilisha kuzichukua wenyewe. Hii pengine labda inakuwa matumaini ya kuchukua ubingwa wenu kwa mara nyingine tena.
Sisi bado tunaendelea kupambana na tunajua kwamba swala la mchezo wa mpira ni swala ambalo ni la muda, ni swala la muda. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la ubingwa sisi tunaendelea kulipambania, hatukati tamaa. Kama wao wamekata tamaa, sisi hatukati tamaa. Wao ni bora wakate viuno, ila sisi kukata tamaa ni no.
Mnaenda kukutana tena katika FA kama watafuta.
Tunawataka ili tuwaambie kwamba kuwapiga pale hatujabahatisha. Yaani sisi tunampiga Azam na wao wasitukimbie, waambieni kabisa wasitukimbie.
Wape salamu. Wape salamu.
Tunampiga Azam kule Lindi, tunawafuata wao. Wao wanacheza nani? Singida Big Stars. Sasa wahakikisha wanamfunga Singida na waombea dua. Yanga na Singida washinde. Sisi tunampiga Azam kule, alafu sisi tunaingia finali. Sisi na wao Mkwakwani pale. Hatujamalizana.
Hali ilivyo kipindi chote hii mechi tatu ama miaka miwili kwa kama inavyosemekana ya kutomfunga mtani. Ilikuwaje mtani na sasa inaenda kuwaje mara baada ya kumfunga leo tena goli 2-0?
Wale watoto wadogo sisi tulikuwa tunataka tuwaonyeshe tule level vitu. Tumeweka kwenye level. Sasa sio kwamba eti sijui tumejisikiaje. Kipindi hicho alikuwa hana chochote. Sasa mimi nachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yeye maskini ya Mungu hana chochote, akijikuna anatoka unga pango pakavu Furaha yake kumfunga Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tunaonyesha basi sawa, kama vipi mtufungeni, mwisho wa siku tumerudi kwenye utawala wetu. Tuwaambie tu walichokifanya wao, wamelipia kodi ya miaka 2 na kodi yao imeisha. Baba una nyumba anarejea kwenye mjengo wake.
Matumaini ya watu wengi kwamba leo Rivers walikuwa kwenye kitu wanaangalia mchezo Wydad walikuwa Watu wengi wakasema leo Rivers leo nao wanashuhudia, wanaenda kukutana nao wapoje.
River United. We. Sasa wale washafungwa na River nje ndani. Walikuwa wanamwangalia mwali wao, ana hali ile ile. Yupo vile vile, abadiliki. Kazi wena. Kazi wena wabadiliki.
Zuena wa Diamond.
Hawabadiliki. Hamjamaliza?
Asante Shiketi.